Taarifa kutoka Wizara ya Afya inasema mganga mkuu wa serikali akanusha kuwepo kwa vifo 92 vya virusi vya korona. Taarifa hii inakuja baada ya kuwepo kwa Watanzania wengi ama pia kwa watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakichukua hatua za kutangaza kwamba kuna vifo, kuna idadi ya vifo fulani ama kuna idadi ya visa vipya vimetokea sehemu fulani. Lakini pia ikumbuke kwamba serikali ya Tanzania ilisema wenye mamlaka ya kutoa taarifa hizi ni Wizara ya Afya peke yake, ama ikilazimika atatoa waziri mkuu, makamu wa rais au rais mwenyewe. Sasa leo kupitia ukurasa wa ITV Tanzania wameandika, mganga mkuu wa serikali Profesa Abel Makubi amesikitishwa na uvumi wa taarifa za kuwepo kwa watu 92 ambao wamefariki dunia kutokana na virusi vya korona, lakini kisha kuzikwa nyakati za usiku katika makaburi ya Kola manispaa ya Morogoro. Hizi taarifa zimekuwa zikisambaa maeneo mbalimbali, lakini kukumbushe kuwa Mtanzania kuna sheria kali endapo utakutwa umesambaza taarifa hizi kama hauhusiki moja kwa moja na utoaji wa taarifa. Nikukumbushe tu kuwa Mtanzania mwenzangu, wenye mamlaka ya kutoa ripoti kuhusu ugonjwa wa COVID-19 ama corona ni Wizara ya Afya ama Waziri Mkuu, Makamu wa Rais pamoja na Rais. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu @SamMisago, hakikisha una subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.